Asante sana. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani ya kuridhia azimio la makubaliano ya nchi mbili, Tanzania na wenzetu wa Dubai. Mheshimiwa Spika, katika kumbukumbu sikumbuki kama kuna makubaliano yamewahi kuhusisha Watanzania wengi kuyajadili kama haya. Watanzania wengi wamejadili kwenye platform mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii ndani na nje ya nchi yetu, kwenye vyombo vya habari, barabarani na kwingine kote. Na hapa inathibitisha namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amejenga mazingira bora, mazuri na salama ya Watanzania kutoa maoni yao bila woga wala hofu. Wengi sana wamechangia kwa uwazi bila hofu. Mijadala ilikuwa inakwenda mpaka saa 8 usiku. Mheshimiwa Spika, mijadala ya hii Watanzania wana haki ya kujadili kwa sababu hii nchi yao na wala haina shida, wamejadili na wana haki. Mheshimiwa Spika, wako walioonyesha hofu, na Mheshimiwa Spika, kazi nzuri iliyofanywa na bunge lako, sina mashaka kwamba hofu imeondoka. Kwa mtu aliyetaka kuelewa, hofu imeondoka. Mheshimiwa Spika, kama kuna watu walikuwa na mashaka na uzalendo na uimara na uthabiti wa bunge hili, bila shaka leo tumethibitisha hili bunge imara sana. Maana upepo ulivyokuwa unapulizwa walidhani watu watayumba hapa. Waheshimiwa wabunge, mmethibitisha nyie ni wazalendo, nyie ni imara, nyinyi ni thabiti na hampo hapa kwa bahati mbaya, mko kulinda masilahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Rais Samia. Kama kulikuwa na watu wana mashaka na uzalendo wake na uimara wake na uthabiti wake, bila shaka katika jambo hili tumethibitisha na rais amethibitisha ni mzalendo, ni imara, ni thabiti, anayestahili kuendelea kuaminiwa kuliongoza taifa letu. Ameonyesha ujemedari mkubwa, kelele zimepigwa nyingi, kasimama imara, akasema tusonge mbele na kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, ukiacha watu wengi ambao kwa kweli walikuwa wana maswali hapa na pale na yamejibiwa, wako wachache ambao walitaka kutumia hofu hii kujaribu kulikoroga taifa letu. Na hawa vizuri tukashughulika nao vizuri, kwa sababu mbegu hata kama ni ndogo namna gani ikipuuzwa, ipo siku itaota, itaathiri taifa letu. Na kwenye hili vizuri tusiyumbishe maneno, tusimumunye maneno. Hawa tuwakabili usoni mchana peupe. Mheshimiwa Spika, 90% ya Watanzania tulizaliwa baada ya muungano. Hizi tofauti hizi huko hatukuzikuta wala hatuzijui, zilishazikwa baada ya muungano. Sasa bahati mbaya sana, anatokea mtu mzima anaaminika, anakwenda, tumempa heshima, na katika watu waliompa heshima ni pamoja na Rais Samia. Rais huyu kwa uungwana wake ndiye aliyeamua tuende kwenye maridhiano. Kwa uungwana kabisa, hatukubadili sheria, hatukubadili katiba. Katiba ile ile iliyowafungia, muungwana amewafungulia.
Sheria zile zile zilizowafungia muungwana amewafungulia. Leo kwa kulewa tu mtu mmoja anataka kusimama kutumia vibaya uungwana wa rais wetu. Na Mheshimiwa Spika, ilianza taratibu taratibu, tukaanza kuona wananyosha nyosha vidole, wanasema ah, hivi haya maridhiano ndio yanataka kutumika hivi? Hapana. Sisi wana CCM ndio waasisi wa maridhiano, hatukulazimishwa na mtu, tunayaamini, lakini maridhiano yasitumike kuligawa taifa letu. Hilo hatutakubali. Hivi leo Profesa Mbarawa, uzalendo wake, uungwana wake unaenda kutwezwa kijinga, kilevi? Hapana. Na kwenye hili lazima tulaani kwa nguvu zote. Na bahati nzuri, mwanzoni watu walikuwa wanaongea pembeni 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 pembeni, dada yangu kamleta mwenyewe mezani. Hili haliwezi kukubalika. Tukianza kuhoji maamuzi ya nchi hii kwa vigezo vya wapi nani anatoka, si sawa. Tunaligawa taifa letu, tunaharibu nchi yetu, na hili lazima lilaaniwe na kila Mtanzania anayetaka haki katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kuna watu wametoa mifano hapa. Mimi nilikuwa naangalia,
Dakika 2, malizia Mheshimiwa.
asante sana, nilikuwa naangalia, nimesoma makubaliano ya Tanzania na Uganda, imeandikwa Intergovernmental Agreement between Uganda na Tanzania. Nikaangalia hii hapa, na hii imesainiwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2017 ya bomba ya mafuta. Huo hapa na wenyewe unasema hivyo hivyo, Intergovernmental Agreement between the United Republic of Tanzania na Emirate of Dubai. Hapa kuna mmoja umesainiwa 2017 kati ya Tanzania na Uganda. Hakuna maneno, hakuna hofu, na hakuletwa hapa. Tumesaini, hakuna kelele na vifungu vinafanana. Lakini hapa kwa sababu tumekuwa waungwana, tukasema wacha turidhiane, ndio midomo inapanuka hivi. Hapana. Nataka kusisitiza wasituharibie nchi yetu kwa sababu ya uungwana wetu. Hili hatutalikubali, hili tutalinda kwa nguvu zote. Uungwana wa rais lazima ulindwe. Hivyo nawaomba wabunge, naomba wabunge wenzangu, tupeleke salamu, tupitishe kwa kishindo makubaliano haya, na Watanzania watunge mkono.
Haya, asante sana.
Tuwaadhibu wote wanaotaka kuligawa taifa hili, wajifunze wasirudie tena.
Asante sana.
Naunga mkono.